Miongoni mwa barabara nyingi humu nchini ambazo zimekuwa kero katika usafiri ni barabara ya Maraigushu kuelekea Njabini. Hata hivyo, ujenzi wake uliozinduliwa majuzi na waziri wa barabara James Macharia umetajwa na wengi katika eneo hili kuwa zawadi ya miongo.
Hii barabara imetusumbua kwa muda mrefu, motorbike zetu kuharibika, gari kuharibika, mimea yetu tunaitupia kwa shamba tu juu hatuna barabara ya kutokea, lakini hii ikimalizika, si tutakuwa sawa kabisa.
Mbeleni hii barabara ilikuwa baya sana, ndio unaona kama hii manyumba imekaa namna hii kwa sababu hakuna barabara. Barabara ndio inaletaga maendeleo katika jiji la watu.
Eneo hili la nyanda za juu za mji wa Naivasha linapakana na kaunti ya Nyandarua na ni mojawapo ya maeneo yanayotoa chakula kingi na maziwa mjini Naivasha.
Kwa sababu sasa tukilima tutakuwa tukileta vitu hapa kwa soko yetu, tukilima sukuma, spinach, kitunguu, yote tutaleta wapi? Tutalete hapa.
Hali haijakuwa mzuri sana hapo mbeleni, kwa ajili wakati ingine kukinyesha unapata hauwezi safirisha mizigo. Haya, na bado pikipiki kuharibika haraka sana kwa ajili ya barabara ikiwa mbovu, ubebe mizigo mizito inavunja chuma.
Cha kustajabisha ni kwamba eneo hili la Maraigushu limejivuta nyuma kwa siku nyingi licha ya kutoa wanasiasa wa kitaifa, na ujio wa barabara hii utatoa nafasi ya ukuaji wake.
Msione kama ni hivyo tu, kwa sababu hii Maraigushu inatoa wakubwa wakubwa kama Eliza, tuko na MP, tulikuwa na Seneta Njoroge, tulikuwa na Kihara ambaye aliaga.
Ni jambo la shukurani sana kwa rais, kwa sababu kama sio rais mwenyewe, of course wakuwa na timu yake ya Waziri Macharia, nafikiria hii barabara haingepata nafasi ya kujengwa hata sijui ni wakati gani, labda milele haingewekwa rami.
Barabara yenyewe ikiwa yenye urefu wa kilomita 32 na inayokadiriwa kuwa imekamilika kufikia mwishoni mwa mwaka 2021.
Na miradi yote ya serikali ina benefit kwa vijana na kila mtu, lakini hapa kazi haijatufikia vijana. Barabara imefika kwetu, lakini hatuyuko kazi vijana wote. Wanapewa vijana wa mbali, lakini hapa Maraigushu hatuyuko kazi. Tungependa hata serikali itutetee tupate kazi.
Nikiripotia runinga TV47 kutoka mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, ni barabara hiyo inaitwa Maraigosho, hivyo ndivyo wenyeji wanavyoitamka, si nilivyosema awali Mariagushu. Mpenzi mtazamaji, tunasonga mbele na taarifa zaidi, na ni kwamba wakazi wa Makongeni eneo la Makadara hapa jijini Nairobi wanalalamikia kutengwa na kusahaulika.